Katika ujasiriamali siku ya leo, ninaenda kuelezea mambo machache muhimu ambayo unapaswa kuzingatia katika ujasiriamali, na ili kwamba uweze kupata matokeo mazuri lazima kuna vitu vizingatie wewe kama mzalishaji. Hiki kifaa kinaitwa hydrometer. Ni special kwa ajili ya kupima caustic soda. Lakini pia haitaitwa caustic soda tena kwa sababu itakuwa imeshachanganywa na maji, itaitwa caustic solution. Hydrometer bwana, ukitaka kutoa sabuni ya mche nzuri ya magadi au sabuni tiba za kuogea au sabuni za kuogea za kawaida, ni lazima ile caustic uipime kwenye hii hydrometer. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na hydrometer wakati wa uzalishaji wa sabuni yako, kwa sababu hydrometer inakusaidia wewe kutengeneza bidhaa katika ubora mzuri, na yenyewe inapima caustic, inajua kwamba caustic hii imezidi itaenda kuwasha mteja bidhaa, au inajua caustic hii imezidi inaenda kufanya bidhaa kuwa ngumu. Kwa hiyo haya yote msikilizaji, sisi kama LODNESS Enterprises tumekuandalia hicho kitabu cha ujasiriamali ni ajira ili kuweza kukusaidia wewe kukujengea uwezo wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Na unaweza ukajiuliza kwa nini tunatumia hydrometer. Hydrometer ni nzuri si katika madhara tu, hata katika mapungufu pia wakati wa uzalishaji unapaswa kutambua. Mfano, unaweza ukakuta kwamba sabuni mtu ametengeneza na ile sabuni haijaganda. Sasa unafikiri changamoto pale inakuwa ni nini? Changamoto pale inakuwa ni kipimo cha hydrometer hakiko vizuri, kwamba ile caustic inaweza ikawa chini ya bomea 28, inaweza ikawa 27, 26, 25. Kwa hiyo unashauriwa sana ukiwa unazalisha sabuni, muhimu sana kuwa na kifaa hicho cha hydrometer ili kuweza kutoa matokeo mazuri ambayo yataridhisha watumiaji au wale walaji wa bidhaa yako hiyo ya sabuni ya mche. Kwa msikilizaji, katika hicho kitabu cha ujasiriamali ni ajira tumekuandikia sabuni ya mche, utengenezaji, malighafi zake, vipimo na procedure zote mpaka ufungashaji. Lakini pia katika hicho kitabu tumekuandikia sabuni tiba za aina mbalimbali. Tumekuandikia sabuni tiba ya mlonge, mwarobaini, sabuni tiba ya mwani, sabuni tiba pia ya mawese, asali, sabuni tiba ya tango na bidhaa zingine nyingi ambazo zinahusiana na sabuni tiba. Kuna sabuni ya magadi, sabuni ya mche. Kwa hiyo kwenye kitabu tumekuandikia na vipimo vyake, procedure zote. Kwa msikilizaji, karibu sana ujifunze ujasiriamali huu, utaweza kujiajiri. Mfano hizi bidhaa ambazo zinaonekana hapa ni Tiles Cleaner, ni bidhaa zangu Mwalimu Almasi, natengeneza bidhaa zangu inaitwa Almasi Products. Kwa hiyo hapa ni Almasi Tiles Cleaner ambayo ni dawa maalum kwa ajili ya kusafisha masinki, na nyuma unaona kwenye background kuna Almasi hiyo hapo, ya hiyo ni multipurpose liquid soap. Hiyo mara nyingi inatumika zaidi katika kudekia, kufulia na matumizi mengine, kwa sababu hiyo ni all purpose. Kwa hiyo msikilizaji, nikualike kama unapenda kujifunza, LODNESS Enterprises chini ya Mwalimu Almasi ni sehemu sahihi kabisa ya kujifunza mafunzo ya ujasiriamali. Kwa hiyo karibu subscribe kama unapenda ujasiriamali. Lakini vile vile msikilizaji, tumekuandalia kitabu kinachoitwa Miliki Kiwanda Chako. Na kumiliki kiwanda sio kuwa na mitambo, kumiliki kiwanda sio kuwa na mashine na vitendea kazi vikubwa vya kutosha. Kumiliki kiwanda ni kuwa na idea tu ya kuzalisha. Hata kama unazalisha kwenye mabeseni, kwenye majaba, unaweza ukazalisha tu bidhaa zako na zitakazotoka vizuri. Kwa hiyo tumekuandalia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako kama kinachoonekana kwenye display. Ni kitabu ambacho tumekuandikia sabuni zote za maji, kuanzia sabuni multipurpose, shower gel, shampoo na bidhaa zingine nyingi. Kwa karibuni sana.